Wadau na wadakuzi, baada ya kifo chake Betty Bayo, Pastor Victor Kanyari alienda mbele na kushare screenshot ya chats ambazo walikuwa wamechat hapo awali na marehemu Betty Bayo. Na kwenye chat za Pastor Victor Kanyari aliweza kutimiza majukumu yake kama baba kwa watoto wa kwake, na kila time Betty Bayo alikuwa akimwambia mtoto anahitaji hiki na hiki, alikuwa pale na kuprovide ama kutuma pesa. Na kile ambacho kiliwashangaza wengi ni kwamba Pastor Victor Kanyari hakuwa na chata, ila tu alikuwa akituma pesa. Wacha tusome some of the chats ambapo kuna hii Mama Sky ambayo ni Betty Bayo aliandika kuchange ticket in 35K, send 20K, ta top up balance, alafu na akasema tuchange leo leo. Na kuna nyingine ambayo aliandika morning kids back to school, na akaandika nyingine please send me 98K for private transport. Na kuna hii aliweza kumkumbusha Pastor Kanyari kwamba alikuwa amesahau kutuma ya afya na akatuma baadaye, na pia akaweza kujulishwa kwamba school fees ya Sky ni 342 na alikuwa amelipa, yani alikuwa amelipa 230, anafaa kuclear pale, na akaweza kuambiwa na Betty Bayo kwamba 114 tume katika namba yake, kwa sababu ndiposa aweze kumlipia Sky kwa sababu USA wanalipa in dollars pale. Na hii hali ya Betty Bayo kumwambia kwamba eti anafaa kutuma kwa namba yake imeweza kuleta hisia tofauti tofauti kwa Wakenya ambao walienda mbele kusema kwamba hapa Kanyari alikuwa akioshwa. Na wadau, kabla tuweze kuangalia mambo zaidi, wacha tuweze kusoma some of the comments ambazo Wakenya waliweza kureact pale. Carol Nash asema Kanyari is a good dad, doesn't need to reply again. Tash hangelipa kakitu since he had the kids. Deneo akasema defending yourself in absence of Betty is a lie. Creo love child, he did his best though, with or without a reply. Shiro hamna chills jameni, wacha Betty apumzike. Infinity akasema bibi ya mtu ni blunder guys, chorea chorea. Pupas akasema mchezo ya town, mchezo ya kanisa. Na wadau, kuna wale ambao wameenda kuweza kuuliza inakuwaje hata Pastor Victor Kanyari anaambiwa pesa ya uniform aweze kutuma pale, kwani Tash hakuwa na pesa ya kubuy uniform diposa kila kitu Victor Kanyari aweze kufanya pale.